Hey, habari zenu, Cecilia hapa, mama watatu. Leo nitaonyesha mapishi ya fried rice. Kama mnavyojua fried rice, watu wengi wanapenda sana fried rice kwa Wachina, Chinese. Lakini ukweli ni kwamba ukinunua Chinese ni nzuri ikiwa ya moto tu, lakini ukinunua mpaka by the time umefika nyumbani imepoa, inakuwa ni sana wali wetu wa kawaida. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza mwenyewe ukiwa nyumbani, na mahitaji yetu ni kama unavyoona mchele, wali ambao umepikwa, na najua kila mtu anajua kutengeneza wali kama kawaida tu ni chumvi, wali, chumvi, mchele na nani na mafuta. Anyway, alafu hapa hichi ni kitunguu kizima kimoja, green pepper nusu, na hii ni nani, mushroom, uyoga, na kijiko hiki hapa kidogo cha chai cha binzari. Hii ni binzari imetoka Bongo, hii kitu kimetoka Bongo, kuletea zawadi. Lakini unaweza kutumia ile Jamaica, nionyesheni kwenye ndizi, pia inapendeza. Alafu soy sauce anatumiaga ambayo iko light, lakini still inakuwa ina chumvi. Kwa hiyo nashauri mara nyingi kama ukiweza ununue nani teriyaki, kwa sababu teriyaki haina chumvi, ina chumvi lakini sio kama hii nyingine. Na mafuta. Haya, tuje tufanye chap chap mapishi, nionyeshe jinsi ya kupika. Ngoja nihamishe huku. Nahamisha vitu vyetu tayari kwa kazi ya mapishi. Haya, mafuta kama unavyoona hapa nimeweka vijiko vinne. Hivi ni vijiko vidogo vikubwa vya chai hivi vinne tu, kwa sababu tayari wali umeshaiva na kila kitu. Kwa hiyo jambo unachofanya, unachanganya ule mchanganyiko wetu wa vitunguu kizima, nusu ya green pepper pamoja na mushroom, unachanganya. Usipike muda mrefu kwa sababu haitakiwi iive muda mrefu. Wali umeshaiva. Kwa hiyo unafanya tu mara moja hivi. Unachukua kile kijiko chetu kimoja cha binzari, cha kidogo sio kikubwa, changanya. Na moto hapa naweza kuambia jiko la kama unatumia gesi ni between 6 and 8 hapa katikati. Nafikiri na umeme itakuwa ni hivyo hivyo, medium. Haya, tunaendelea. Alafu nachukua teriyaki. Weka vijiko vinne. 1, 2, 3, 4, vijiko vikubwa. Unaweza ukatumia ile soy pia, the same, vijiko vinne. Na iepuka tu kwa sababu chumvi inakuwa na chumvi nyingi sana. Unaona? Changanya mchanganyiko huu. Alafu unachukua ule wali wetu ambao umeshaiva. Nitaweka nusu ya huu wali kwa sababu ukiwa unapika ni kama vijiko viwili, vikombe viwili vya mchele. Lakini ukishapika unakuwa mwingi. Kwa hiyo ndio hivyo. Changanya na wali. Ni rahisi sana yani, unakuta Wachina wakipika kule inakuwa inapendeza ikiwa hapo ukipika mwenyewe unachagua unachotaka kukiweka, ndio uzuri wake. Unaweka kitu unachotaka kuweka. Koroga ule mchanganyiko ukae vizuri. Unaona hata green pepper zinakuwa hazijaiva. Zinakuwa zimeiva tu kidogo na nani ile. Weke kwa mbali lakini usiweke time muda mrefu sana. Hapa natumia kama dakika ngapi? Moja hivi nzima maybe toka naifanya. Kwa hiyo ongeza dakika nyingine moja ili tukule mchanganyiko ukae vizuri ule. Mchanganyiko wako ukae vizuri. Yeah, dakika zako 2 au 3. Kwa sababu wali umeshaiva na kila kitu. Kwa hiyo hapa tumemaliza kazi. Pakulia watoto wako na nini au familia yako au mwenyewe pia. Naweka hapa kidogo. Haina hata kazi yani, unafanya chap chap hapo umepata green pepper, unapata vitunguu, unapata kila kitu. Na pia unaweza kuweka chicken lakini unakuwa umeshaichemsha kabisa. Ichemsha kwa dakika 10 chicken breast ile ambayo haina mifupa wala nini. Ukishamaliza, wakati unaona nilivyokuwa nachanganya hii, unachukua na chicken ile unachanganya pamoja pale pale. Alafu unakoroga, unapata kitu kama hiki lakini inakuwa na chicken ndani yake. Basi na hapa ndo kama unavyoona ilivyotoka, si unaona?
Alafu chumvi haijakolea, yani haijawa nyingi sana. Ukiwa unapika wali kumbuka ule wali wako mwanzo ukipika usiweke chumvi nyingi. Ungekuwa umeweka nani teriyaki ingekuwa imeongezeka kidogo chumvi, lakini ukiweka ile ukiweka soy ina chumvi zaidi. Teriyaki chumvi sio nyingi sana, kwa hiyo inakuwa imeko perfect. Kwa cha moto bwana kinakuwa kizuri sana. Kwa hiyo samahani nilipotea. Nilipotea kwa muda kwa sababu kulikuwa kuna, unajua tena mambo mengi, watoto nini na mambo mbalimbali. Lakini nitajitahidi kuendelea kuweka video nyingine. Nashukuru sana kwa comments zenu. Mwaka jana wote nilikuwa naona especially YouTube mmeniwekea nani, mnaweka comments, maoni na nini. Kwa kweli imenipa moyo. Kwa hiyo mwaka huu nitaendelea kufanya mambo mengi zaidi. I mean video, more videos nitazidi kuzituma na pia napenda kuwataarifu kwamba jina la blog yangu imebadilika. Ilikuwa ni mapishi na cecy.blogspot.com. Sasa hivi itakuwa ni Cecilia Alex Lyengi. Lyengi ni Lyengi .blogspot.com. Cecilia Alex Lyengi .blogspot.com. Ukiingia humo utakuta kuna mambo mengine ambayo ninafanya vitu tofauti. Kuna kuimba, napenda kuimba na nafanya mambo mengine na mengine vitu tofauti. Kwa sababu wakati nilipokuwa nikiweka mapishi peke yake unakuta blog imekaa mwezi miwili mitatu, alafu inakuwa inaboa, watu wanaingia hawaoni kitu. Kwa hiyo tafadhali naomba unitembelee. Tafadhali tembelea, na sasa hivi naenda kuweka mapishi mengine. Kwa hiyo nenda kwenye blog yangu utakuta mapishi mazuri mengine, na nitaweka video sasa hivi ambayo ilikuwa ni chicken, baked chicken. I'll do baked chicken. Kwa hiyo asanteni sana. Tuonane kwenye blog sasa hivi. Let's go.